Hata wewe kuwepo hapa ni miracle. Ni kweli umetumia mafuta ya gari, umekuwa na madereva na technician kufika hapa, but behind that there is a miracle. Aidha barabarani umekutana na alama za ajali au vitu fulani, hata wewe mwenyewe ulivyoamka sasa, oh my God, today is a day, okay, is a miracle. Unalala leo umeota? Haujaota? Okay, labda technician wetu ameota. And if you dreamt, just think ulitransform vipi kutoka kwenye kulala kitandani mpaka ukaota huko kijijini? Is miracle. Na usiku wa masaa 5 ukageuka kama dakika 5, mara pap umeamka, kumekucha, unaanza oh my God, nimechelewa kanisani, kazini, niko na interview leo, au niko na something I need to go to job. How that happen? Is miracle. So mimi hata sijui nielezeaje miracle, yeah, but that is miracle. Hata mimi tu kuzungumza hapa, kuwa mbele yako leo in the spirit, is miracle. Leo kuwa hapa mbele yako na nitazama is miracle. So okay, na wewe kunitazama ni miracle. You see, it's miracle.
Kuna mtu haendi kanisani, hana uelewa mpana kuhusiana na masuala ya kiroho, lakini anatamani kujua ili muujiza uitwe muujiza, kuna vitu gani vinafanya uitwe muujiza na utendeke?
Sawa. Okay, hapo umeuliza maswali mawili tofauti. Kwanza, ili uitwe muujiza lazima nini kionekane? Nafikiri that will be right.
Yes.
Lakini cha pili tuseme, utanikumbusha sasa vizuri. Cha pili tuseme, ili muujiza utendeke lazima nini kifanyike? Haya ni maswali mawili tofauti. Ili tuuite huu muujiza lazima kuwe na alama gani? What is the essentials for something to be called a miracle?
Yes.
Nini cha kukitazama afu tukasema huu ni muujiza? Ni pale ambapo madaktari wameenda hospitali, kwa mfano, wamesema huyu hana kizazi, alafu baada ya miezi 9 anazaa. Ameenda kuwa diagnosed yuko na uvimbe, alafu anashika hamna uvimbe. That is miracle. Biashara yake ilikuwa ina collapse mpaka chini, alafu then anashangaa wateja ghafla wameanza kuja. No human effort on that. Things are happening. Listen to me. I woke up one day and nikakuta channel zangu ziko erupted, like boom. I cannot say it is my effort. Yes, I don't sleep a lot of hours. Mimi nalala almost masaa 3 every day, 2 hours to 3 hours a day. Do you get me?
Yes.
But still, there are things that are beyond my ability. They are beyond. Yani, muujiza ni kitu ambacho ili tuseme huu ni muujiza Kalo, lazima uwe ni beyond human ability, human intelligence. Yani tukikaa hivi tukitazama nasema ni kweli, yani this is beyond human understanding.
Okay.
Sijui unanielewa, is beyond. Okay. Sasa hii nisiseme, lakini kuna vitu ambavyo ni beyond. Umewahi kuona kwa mfano people are fighting you and haujui wewe unaathiri maisha yao kwa kiasi gani mpaka wapambane na wewe? Okay. Yani muujiza ni something ambayo ukitazama imefanyikaje kwa uwezo wa kibinadamu, it is impossible. Angalia mtu gari imeungua alafu anatoka ni mzima. That is miracle.
Yes.
Na watu tu wana, okay, kwa mfano mtu anakwambia gesi ilikuwa imeisha. Let us say by example, gesi ilikuwa imefanya nini? Imeisha. Anakwambia nilipuliza. Kumbuka mwanadamu anatoa oxygen, lakini gesi inayopika au inaweza kufanya energy katokea kama gari kutembea sio gesi ya oxygen. Nafikiri na component zake na chemical analysis zake.
Yes.
Lakini nakwambia alipuliza hivyo alafu gesi ika sustain for a week, for a month maybe. And nimeangalia kwa sababu nimeona watu pia wamecomment kwenye social media page zangu. Wanasema hata mimi nimewahi kuwa hivyo, hata mimi nimewahi kuwa hivyo, nikashangaa. So you find ni miracle. Mimi nilitoa testimony nilipoona watu wana challenge my brother, that is my brother, you know. Everyone know.
Oh, Pastor Osborne.
Yeah, Pastor Osborne is my brother.
Okay.
And I was saying nimeshangaa watu wana challenge my brother while mimi, okay, mimi nimeoa kwenye mazingira magumu of course. Wakati mimi nataka kuoa nilienda kwa imani.
Siku ya harusi ama ile?
No, nazungumzia siku ya kwenda kutoa mahali.
Okay.
It was by faith. Kwanza nilitangaza, nilisema kwamba jamani nakuja kulipa mahali. And mpaka hiyo siku ya mahali nafika, pesa haikuwa imetosha.
So lakini nikasema no, my God will do something for me. I just said my God will provide for me. Siko na pesa ya kulipa mahali. Si kwamba Mungu hakunipatia kabisa, lakini alikuwa ananipa, alafu naona uhitaji kwenye kazi yake. So I give it. Ananipa, I give it. So imefika siku ya kulipa na nawachukua watu, tunawasha gari. Mafuta tu ya gari ya kufika ukweni hayatoshi.
Na mahari ulikuwa hauna.
Na mahali hamna. So tuko njiani and by pressure nikapata ajali njiani. Mtu fulani hivi wa lori alikuwa amebeba, I don't know, alikuwa amebeba mizigo, akanikreki gari yangu pembeni, akanigonga. Ile kubishana, watu wanasema huyu amekugonga kwa nani, mlipe, akulipe, akulipe. Nikamwambia no, I was very stressed, yani muona unadunda, yani niko na pressure. Nika drive mpaka tunakaribia tumefika kwenye, of course kabla hatujafika nikawa nimepata pesa kama kiasi fulani ambacho sitakitaja hapa kwa sababu ya
Na ilikuwa ni kwa njia gani? Kwamba kuna mtu ulikuwa unamdai ama tu kuna mtu alijisikia tu kukupatia pesa?
no, hapana, hapana, mimi sikuwa namdai mtu. Nikishangaa mara imethibitishwa umepokea pesa. Sasa hey. Mtu anaweza akasema we mchungaji, we apostle ni crazy, unaenda ukweni bila mahali. It is faith. And remember, imani ndio inayoleta muujiza. Hakuna muujiza wote unaofanyika bila imani. So nimefika mahali and it was like 500 meters mahali ambapo naenda kulipa mahali, and then boom, nasikia hela imeingia kiasi fulani. Oh, wow. Ilikuwa of course kama 60% labda au 50 ya pesa ambayo inapaswa kulipa. Lakini mimi nimshukuru Mungu kwa sababu sasa sikuwa mikono mitupu.
Ilikuwa ni mtu aliyekutumia, nilikuwa namjua, ni rafiki yako?
Sikuwa namfahamu.
Okay.
That one I didn't know. And then lakini kumbuka sasa siwezi kutoa hiyo hela niweke mafuta kwenye gari. So mimi nikajifanyia nikasema hii gari haya mafuta yatatosha kwa sababu ni mita hizi chache tu. Haya mafuta yatatosha kuingia na labda wakati narudi nitakuwa nimepata hela nyingine niende sheli ya mafuta. Nafika kwenye getini na tunataka kupiga honi pepepe ili tuingie kwenye geti. Mara pap gari nazima. Na unafahamu watu wengine, gari ya petroli, gari zinakuwa na reserve. Nasema gari inazimaje kama ina reserve? Na kwamba labda ingezima kwamba tuko mlimani, gari ipo tambalale. Nyumba gani? Achana na hizi nyumba za Uswahilini, mimi sijaoa Uswahilini. Ni mahali ambapo unaingia nini?
Pastor.
Nasema sijaoa Uswahilini.
Vijana, umemsikia pastor? Pastor hajawa Swahili.
Kama ukioa Uswahilini poa fresh ni yako. Lakini mimi sijaoa Uswahilini. So naingia mahali ni tambalale.
Okay.
Ni sehemu imestarabika, mna milima milima kama ya Kimara na Ponyoko. Gari nazima. Gari napigwa starter haina mafuta. Ndio no, mimi moyoni mwangu nikamwambia Mungu usiniaibishe hapa. Nisiaibike hapa.
Kwa imani mambo yote yanawezekana.
Kwa imani mambo yote yanawezekana. Nilipata pressure sijawahi kupata maishani mwangu. Unajua kuna kitu cha aibu. Watu wa Mungu, kuna vitu ukweni huwezi kufanya. Wewe unaweza kujisaidia ukweni. Labda wanawake mnaweza, lakini mwanaume eti ujisaidia kweli ukweni, hata kama una haja utajibana. Sijui unanielewa. So kuna mambo yakitokea ukweni ni aibu, afu kwanza unajiondolea imani, gari imezima mafuta. We mtu, we tukupe binti yetu. Ile gari tulipoitekenya tena kaka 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 ikawaka. Ningekuwa niko peke yangu ningesema okay, watu watasema I was not alone. Tulikuwa watu wanne. Ile gari ilitembea bila mafuta gudu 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 mpaka tunafika sheri bila mafuta. Gari inafika sheri, tunasimamisha gari pap, gari nazima. Unajua gari ambayo haina mafuta, ukifungua mfuniko hivi inatoa ile nini? Upepo. Yaani kwamba tanki iko empty completely. Unaweka mafuta hii, unaisikia ile hewa, unasikia ile evaporation ndani ya gari. It is completely empty tank, lakini gari imetembea. So mtu na everyone know that miracle exists. Lakini watu tu kwa sababu okay, unajua watu wanakula pia pesa kupitia majina yetu, so it is okay. Ndio maana watu walipoona Tony Kapola hawezi kupuliza mitungi ya gesi ikajaa, sio kitu ambacho kinaweza katokea mara kwa mara. Mimi sio kwamba naweza mara nyingi gari imezima na nimechukua kidumu nikaenda kujaza, lakini that times was a miracle. So niko na experience ya gari kuisha mafuta. Kwa hiyo nikisema gari imeisha mafuta, ilikuwa imefanyaje? Imeisha nini? Mafuta. Lakini miracle happened. Okay. Muujiza wangu wa kwanza mimi kufanya, alikuja dada mmoja mwenye ukimwi.
Ngoja pasta kwanza.
Okay.
Kabla tujaenda kwenye muujiza uliwahi kufanya, kuna story hapa tumeiongelea, alafu story iko nusu.
Ndio.
Kuna mtu anatamani sasa kujua, ehe, sasa pasta, baada ya kuwa ulikuwa na mahari nusu, ulipofika ukweni ikawaje kawaje?
Okay. Nilipofika, actually, nilipofika wakati nimeenda kuja, okay, that is another miracle now.
Yes.
Wakati nimetoka pale naenda kujaza mafuta sheri, nao nikawa najiuliza njiani, sasa itakuwaje nikapunguza tena, labda nikachukua 50,000 nikaweka kwenye nini, kwenye mafuta ya gari, na maana si mahali nazidi kupungua.
Yes.
So I started to pray again. Hela nyingine ikaingia. Sasa huyu aliyetuma mara nyingine nilikuwa namfahamu, was one of my sons, ndiye akaja akatuma pesa, but I didn't tell him that I need money.
The Spirit.